Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Mheshimiwa Emmanuel Nchimbi amezindua kamati itakayosimamia uangalizi wa mchakato wa kupata vazi rasmi la kitaifa. Kamati hiyo inayoundwa na watu 8 iliteuliwa kwa ajili ya kazi ngumu ya kuihusisha jamii kuja na mapendekezo mbalimbali na baadaye kupendekeza vazi rasmi la kitaifa. Kamati hiyo inatarajiwa kuiwasilisha ripoti kwa Waziri Nchimbi ifikapo Februari hapo mwakani. Mwigizaji wa kike kutoka Hollywood nchini Marekani na mwanzilishi wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Nyuso za Kibera, Rooney Mara, ameungana na kampuni ya Sonara kutengeneza mkufu kwa ajili ya kusaidia. Mwigizaji huyo pamoja na kampuni ya Sonara yenye makazi yake Afrika Mashariki imetengeneza mkufu ambao utauzwa ili kupata faida kwa ajili ya taasisi ya msaada ya Uweza. Rooney ambaye anawiwa kufanya kazi na kampuni hiyo ya Sonara kusaidia kutoa mwamko wa Uweza, taasisi ambayo inafanya kazi nzuri na anaona fahari kufanya nayo kazi kwa karibu. Gagamel imethibitisha rasmi kuwa Mr. G kutoka Jamaica ataungana na Chaka Demus pamoja na Pliers kwa ajili ya onyesho la kufunga na kufungua mwaka litakalofanyika siku ya tarehe 31 Kampala nchini Uganda. Habari kutoka kwa Bebe Cool ambaye ndiye mratibu mkuu wa onyesho hili zinasema kuwa Mr. G atatoa nchini Uganda kuungana na wakali wenzake kutokea nchini Jamaica siku chache kabla tarehe ya onyesho hilo kubwa. Wakali hao watatu kutoka Jamaica kwa pamoja watawasha moto wakipewa support kubwa ya wasanii wa Uganda akiwemo Bebe Cool mwenyewe, Peter Miles, Coco Finger, Muddy Tracks kutoka Kenya pamoja na timu nzima ya Mic Check watakaoendesha tamasha hilo. Katika kile kinachosomeka kama dai kubwa la mwaka, aliyekuwa msaidizi wa Lady Gaga Jennifer O'Neill amefungua mashtaka dhidi ya msanii huyu kwa kile alichodai kuwa alimtumikisha kama mtumwa. Jennifer O'Neill anasema katika madai yake kuwa amemfanyia kazi Gaga kwa miezi 13 na anadai kiasi cha dola 308,000 kwa ajili ya kazi alizofanya katika muda wa ziada baada ya ule waliokubaliana wa kazi. O'Neill katika maelezo ya madai yake amefafanua kuwa katika kazi ambazo amekuwa akifanyishwa ni kumwahishia taulo Lady Gaga wakati anapotoka kuoga na kumkumbusha ratiba zake ili asichelewe mahali alipotakiwa.
Hello East Africa, naitwa Carola Kinasha, mnaangalia E-News kutoka EastAfricaTV. Keep it home, keep it together. Big up.
Ikiwa ni siku ya kufungua zawadi tulizopeana sikukuu ya Christmas, ni Boxing Day, na kama kawaida E-News na kushushia mzigo wa habari za burudani namna hii ili kuendeleza furaha ambayo imekuwa nayo kwa sikukuu hii. Asante sana kwa picha safi kabisa za Hala 5 kutoka kwako wewe mtazamaji wa E-News EATV. Tunaendelea kupokea picha zenu kwa ajili ya Hala 5, hivyo wewe mtazamaji endelea kututumia picha kali kabisa ukiwa umeonyesha vidole vyako vitano ishara Hala 5 kupitia anwani yetu ya enews@eatv.tv. Umekuwa nami Mary Goretti Richard, niwape shukran Tigo kwa kutuweka hewani ku express burudani namna hii. Happy Boxing Day, na usisahau siku zote burudani ni sehemu ya maisha. Keep watching EATV.